Mkuu wa wilaya ya Mtwara Mheshimiwa Abdallah Mwaipaya amewaasa waandishi wa habari kuhamasisha jamii ya Watanzania kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa kutokana na nguvu kubwa ya ushawishi waliokuwa nayo kwa umma. Mwaipaya ameyasema hayo leo mkoani Mtwara wakati akizungumza na waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali waliopo mkoani hapo.
Ni swala la uchaguzi. Tunaanza pilika za uchaguzi. Lakini tunasema hatuwezi kuanza kimya kimya wakati tunahitaji hamasa, tunahitaji wananchi waweze kufahamu. Hauwezi kufanya jambo lolote, nilikuwa naeleza hapa wakurugenzi wangu kwamba huwezi kutoboa kwenye jambo lolote, huwezi kufanikisha ajenda yako yoyote kwenye jamii kama hautatumia vyombo vya habari, kama hautatumia media, kama hautawatumia waandishi wa habari. Ni kada moja muhimu sana ambapo ukiitumia vizuri basi unaweza mambo yako yanaweza kuwa mazuri zaidi, lakini media na wenyewe ukiacha huwa inakuacha, na unapoiacha kuna mambo ambayo yanatokea, basi watayafanya au kuyaripoti kwa namna ambavyo yapo hivyo hivyo, alafu mwisho wa siku unakuja kukuta wewe na kwa sasa mambo yalivyo hivi, unaoshangaa kuna mambo yanaenda viral alafu yanakuharibia hata kazi. Kwa hiyo kikubwa zaidi, ukifanya ushirikiano mzuri na wanahabari na vyombo vya habari, una nafasi kubwa ya kuweza kujiimarisha katika kazi yako, una nafasi kubwa ya kuonyesha kazi yako ina ubora kiasi gani, na kuna mambo makubwa yanafanyika lakini hayasemwi, hayatangazwi kwa sababu hayapewi fursa, hayapewi hizo platform katika kuhakikisha kwamba yanaonekana.
Sambamba na hilo, Mwaipaya amesema anatamani kuona waandishi wa habari wakiandika zaidi kuhusu maendeleo kutokana na miradi mingi inayofanyika mkoani Mtwara chini ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan.
Ila sasa mimi niseme, niwaombe ndugu zangu hapa Mtwara, mimi mwenzenu na natamani kuona mnaandika habari za maendeleo hapa Mtwara, na kusema kweli maendeleo kuna miradi mingi imefanyika, kuna mambo mengi ya maendeleo yanafanyika, lakini ili tuweze information is power, na ili kuweza kufahamu hayo maendeleo lazima channels mbalimbali ambazo tunazo katika wilaya yetu, katika mkoa wetu ziweze kuyasema. Kuna kazi kubwa ambazo zimefanywa chini ya Mheshimiwa Rais, kuna fedha nyingi zimekuja katika maeneo yetu, lakini wakati mwingine hazisemwi. Hazisemwi, wananchi wanaona kwamba hakuna kitu ambacho kimefanyika. Wakurugenzi hao wamefanya kazi nzuri sana kwenye maeneo yao, lakini wasipotumia vyombo vya habari kusema, wasipowatumia vyombo vya habari wananchi wakafahamu, wananchi hawatofahamu, na mwisho wa siku wataonekana hawajafanya chochote. Kwa hiyo mimi nimewaelekeza na kuwasihi kwamba katika miradi yao yote ambayo wameifanya wahakikishe wanawatumia katika waandishi wetu hapa Mtwara ili muweze kutangaza yale maendeleo makubwa ambayo yameletwa na Mheshimiwa Rais katika mkoa wetu, katika wilaya yetu ya Mtwara. Kwa hiyo shime ndugu zangu, tunaomba sana tushikane mkono, naomba sana tutangaze kazi ambazo zimefanywa na serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan.
Aidha, Mwaipaya amegusia matukio ya uchaguzi.
Lakini kubwa ningependa kuambia kuhusiana na matukio ya uchaguzi yote ambayo yatafanyika. Matukio mbalimbali ambayo tutakuwa nayo katika uchaguzi kuanzia tarehe 6 kesho. Japokuwa kuna mengine tayari wakurugenzi washajiongeza wameshafanya. Kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 8 matukio ya uchaguzi, kutakuwa na uteuzi wa waandikishaji wapiga kura. Uteuzi wa waandikishaji wapiga kura kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 8. Lakini wakati huo katika range hiyo tarehe 6 mpaka 8 kutakuwa na viapo kwa waandikishaji na wasimamizi wa wasaidizi. Kutakuwa na viapo kwa waandikishaji na wasimamizi wasaidizi. Lakini pia katika 6 mpaka 8 kutakuwa na semina ya waandikishaji wapiga kura, lakini hapa inakuwa zaidi yote ni katika kuwajengea uwezo. Kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 20, tarehe 11 mpaka tarehe 20 kutakuwa na zoezi la uandikishaji wa kwenye daftari lile la wapiga kura.
Heri Abdallah, Chivihi Media Habari, Mtwara.